Na tukasema kwamba huu muhadhara atautoa na atauhudhurisha Sheikh Al-Fadhil Abu Khaythama Muhammad Ibn Ali Al-Jaruf hafidhahu Allah Ta'ala, na biidhnillahi al-Karim kwamba Sheikh ashafika, na Sheikh ni maarufu hapa kwa wengi katika tulabu ambao wana muda kidogo hapa katika hii markaz al-Mubarak insha Allah, wanamfahamu katika talabatul ilmi wa hapa Tanzania, kisha al-Mamlaka al-Arabia Saudia harasaha Allah, katika mji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika Jamia al-Islamia. Na kwa sasa ni shekhe na ni msimamizi wa markaz At-Tauhid ambayo inapatikana Ruangwa katika mkoa wa Lindi. Inapatikana Ruangwa, ni wilaya ya Ruangwa katika mkoa wa Lindi, yani katika mkoa wa Kusini. Yeye ndio msimamizi mkuu wa pale markaz, akiwa anasomesha na anafanya da'wa maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ametembelea, na katika kumkirimu mgeni, swala la kwamba labda tuna dunia ambayo tutampa, la, hatuna, lakini hii hudhur na kuhudhurisha masikio yetu na kukaa na kusikia kwa usikivu na kustafidi kwa yale ambayo ameandaa kwa ajili yetu, hilo ni jambo ambalo ni tayyib na ni jambo ambalo linatakiwa kwa kila mmoja, yani ajitahidi awe makini katika darsa, asikilize pale ambapo faida aifanyie iktibasi, aiandike ili aweze kupata ziada katika ilmu. Kwa hiyo bila kuchelewa namkaribisha Sheikh, falyatafadhal mashkuran maajuran, jazakallahu khairan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah al-alim al-qadir. Ahmaduhu subhanahu wa ashkuruhu wa atubu ilayhi wa astaghfiruh wa huwa al-azizul ghafur. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu as-sirajul munir wal bashirun nadhir sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba'a sunnatahu واقتفى أثره بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله حق التقوى، فهي وصية الله للأولين والآخرين وزاد الصالحين ونجاة من كربات يوم الدين. يقول الله جل وعلا: وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. Baada ya kumhimidi Allah jalla wa ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote na kuhusieni kumcha Allah tabaraka wa taala, ukweli wa kumcha, kwani huo ndio wasia wa Allah tabaraka wa taala kwa wa mwanzo na wa mwisho, na ndiyo zawadi ya waja wema.
Lakini kadhalik wanajatun min kurbati yaumiddin, na ni sababu ya kufaulu kutokana na matatizo siku ya Kiyama. Asema Allah jalla wa ala, wayunajji Allahu alladhina ittaqaw bimafazatihim, na anawaokoa Allah jalla wa ala ambao wenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wakamcha Allah jalla wa azza, ukweli wa kumcha, bimafazatihim, kwa kule kufaulu kwao. Wamefaulu kwa sababu wamemcha Allah jalla wa ala. La yamassuhum as-su, haitawapata wao jambo baya lolote, wala adhabu za Allah tabaraka wa taala, wala hum yahzanun, wala hawatakuwa wao ni wenye kuhuzunika. Ibadallah, waja wa Allah tabaraka wa taala, mioyo siku zote ni yenye kutamani na ni yenye kutarajia yale ambayo ya kheri kwa Allah tabaraka wa taala, ni yenye kutamani kufanya yale ambayo yaliyokuwa mazuri ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mfano wa hayo ni ibada ya haji, ibada ambayo tupo ndani ya miezi yake, kwamba wengi wetu katika miezi hii wanapendelea ama wanatamani na wao wawe katika maandalizi ya kuweza kutekeleza ibada hii ya haji, nayo ni kwa kuikusudia nyumba tukufu ya Allah tabaraka wa taala na kuitika wito wa Allah subhanahu wa ta'ala, wito ambao Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Al-Khalil Ibrahim alayhi salam, wa'adhin fi an-nas bil hajj ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq, kwamba Allah jalla wa ala anasema katika Qur'an, wa'adhin fi an-nas, na waite watu, watangazie watu, bil hajji ya'tuka rijalan, kwa ibada ya haji watakujilia watu wakiwa ni wenye kutembea mashia, wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq, na wengine watakujilia wakiwa wamepanda vipando mbalimbali, watakujilia wakitokea katika kila pande za dunia. Watakuja wageni wa Allah tabaraka wa taala wakimiminika, wakikusudia Kaaba al-Musharrafa, wakiwa aina mbalimbali, Waarabu, Waafrika, Wazungu na kila aina katika mgongo huu wa ardhi, wakija wakimuitika Allah tabaraka wa taala, wakikusudia kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimun, والحج ركن من أعظم أركان الإسلام ومبانيه العظام، وقد جاء الحديث عن الحج في أكثر من موضع من كتاب الله العزيز، حيث ورد ذكر الحج في سورة البقرة وآل عمران والمائدة والتوبة والحج، وسورة الحج هي السورة الوحيدة التي سميت Bismi ruknin min arkani alislam. Na ibada hii ya haji ni nguzo miongoni mwa nguzo kubwa za Uislamu, ambayo nguzo hii ni nguzo adhimu. Uislamu umejengeka kwa nguzo hii kadhalika. Na kwa hakika zimekuja hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambazo zenye kuzungumzia masala mazima ya haji, lakini kadhalika zimekuja ayat nyingi katika Qur'an, katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, zikizungumzia masala haya ya haji, kama zilivyopokewa aya katika Qur'an zikizungumzia masala ya haji katika suratul Baqara wa Ala Imran wal Maida wat Tauba wal Hajj. Wa suratul Al-Hajj hiya suratul wahida, na hii suratul Hajj ndiyo sura ya pekee ambayo imeitwa kwa jina la nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu, nayo ni nguzo ya haji, ya kutekeleza ibada hii ya haji. Waqad fassala al-Quran al-hadith an a'mal al-hajj ma lam yafsil fi ghayrihi min al-ibadat, na kwa hakika imepambanua Qur'an mazungumzo ambayo yanayozungumzia matendo ya haji, vile ambavyo haikupambanuliwa ibada yoyote miongoni mwa ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha yadullu ala inayati Allah bihadhihi alibadati alazima, na hili linatujulisha juu ya umuhimu wa ibada hii ya haji ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametilia katika masala haya mazima ya haji. Nayo ni ibada kubwa kwa yule ambaye atakayezingatia mazungumzo katika Qur'an kuhusiana na ibada hii ya haji, atakuwa amejua na amegundua yale maqasid, makusudio ya ibada hii adhimu, na atakuwa ametambua siri ambazo zilizopo katika ayat alkarima, katika aya tukufu za Allah subhanahu wa ta'ala. Bali yatupasa juu yetu kuweka wakafat katika aya hizo, ama kuzisoma na kuzizingatia, tukafahamu yale ambayo yaliyokusudiwa katika ibada hii adhimu, ibada ya haji. Lianna fahm maqasid al-ibada wa hukmuha yurithu ta'dhimaha, kwa sababu kufahamu makusudio ya ibada na hukumu yake kunarithisha katika moyo ama katika mioyo ya waja wa Allah tabaraka wa taala kuitukuza ibada hiyo. Wa hudhuru alqalb inda alqiyam biha, lakini kadhalika vile vile kuhudhurisha moyo wakati wa kutekeleza ibada hiyo. Na katika majlisi hii tutaangalia makusudio ya Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada hii adhimu, ibada ya haji, ambayo Miongoni mwa malengo yake makubwa zaidi tahqiqu tauhid, ni kulihakiki jambo zima au masala mazima ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Falbait buniya liajli tahqiq at-tauhid wan-nahy 'an ash-shirk, haythu qala jalla Allah jalla dhikruhu, kwamba nyumba hii tukufu ya Makka imejengwa kwa ajili ya kuhakikisha masala mazima ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala na kukataza kunako kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayt alla tushrik bi shay'an wa tahhir bayti lit-ta'ifina wal-qa'imina war-ruk'i sujud. Na pindi tulipomwekea Ibrahim sehemu ya nyumba tukufu ya Allah tabaraka wa taala, alla tushrik bi shay'an, kwamba asimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala kwa chochote, wa tahhir baiti, na kuitaharisha nyumba hiyo ya Allah tabaraka wa taala, litaifin, kwa wale ambao wenye kufanya tawaf, walqaimin, na wenye kusimama kwa ajili ya kumwelekea Allah jalla wa ala, waruk'i sujud, na wale ambao wenye kurukuu na kusujudu kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah jalla wa ala. Qala al-allamatu as-Sa'di rahimahullah, yadhkuru ta'ala 'azamata al-bayt al-haram wa jalalatahu wa 'azamata, wa huwa khalilur rahman. Faqala jalla wa ala, wa idh bawwa'na li Ibrahim مكان البيت، أي هيأناه له وأنزلناه إياه، وجعل قسما من ذريته من سكانه، وأمره الله ببنيانه فبناه على تقوى الله وأسسه على طاعة الله، وبناه هو وابنه إسماعيل، وأمره ألا يشرك به شيئا بأن يخلص لله أعماله ويبنيه على اسم الله. انتهى كلامه رحمه الله. Anasema Al-Allamatu Sa'di rahimahullah kwamba ametaja Allah subhanahu wa ta'ala utukufu wa nyumba hii tukufu ya Makkah na kule kutukuka kwake na ukubwa wake, ambapo nyumba hiyo imejengwa na kipenzi cha Allah tabaraka wa taala. Pindi aliposema Allah jalla wa ala, wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayt, ay hayyanah lahu, tukamwandalia kwake yeye na kumwekea kwa ajili yake yeye, na ikafanywa sehemu hiyo kwa ajili ya kizazi chake na wale ambao watakaoishi katika sehemu hiyo. Na Allah jalla wa ala akaamrisha kujengwa kwa nyumba hiyo tukufu, na ikajengwa kwa ajili ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na ikaasisiwa juu ya kumtii Allah jalla wa ala. Akajenga yeye Ibrahim na mwanawe Ismail, na wakaamrishwa kuto kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa chochote, kwa kumtakasia Allah jalla wa ala Amali zao zote wakazitakasa kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikajengwa nyumba hiyo tukufu kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu jalla wa ala wa tahhir baiti ay min ash-shirki wal ma'asi, na itaharishe nyumba ya Allah tabaraka wa ta'ala kutokana na shirki na maasi ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, na kutokamana na kila aina ya uchafu nataka na kuegemeza ibada zote kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lisharafihi wa fadlihi wa lita'azzum mahabbatuhu fil qulub, kutokana na utukufu wake Allah jalla wa ala na ubora wake Allah jalla wa ala, na kutokana na mapenzi yetu katika mioyo yetu kumpenda Allah jalla wa ala, kwa sababu nyumba hiyo ni nyumba tukufu ya Allah jalla wa ala, nyumba ambayo hapaswi kuelekewa mwingine isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waruk'i sujud ay almusallin, na wenye kurukuu na kusujudu, wale ambao wenye kuswali kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Hao ndio ambao alladhina hammahum ta'atu maulahum wa khidmatuhu wat-taqarrubu ilayhi 'inda baytihi fahaula'i lahumul haqq. Wa qala subhanahu hunafaa lillahi ghayra mushrikina bihi. Hao ndio ambao himma yao ni kumtii Mola wao mlezi na kumhudumia yeye Allah subhanahu wa ta'ala na kujikurubisha kwake yeye katika ile nyumba yake tukufu Allah subhanahu wa ta'ala. Hao wao ndio wana haki, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, hunafaa lillah ghayra mushrikina bihi, wakijitakasa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, si wenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwake yeye. Qala al-allamah as-Sa'di rahimahullah, amarahum an yakunu hunafaa lillah ay muqbilina alayhi wa ala ibadatihi. Amewaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala wawe ni wenye kumtakasia Allah tabaraka wa ta'ala, ni wenye kumwelekea, ni wenye kujikubalisha kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa ibada zake. Mu'ridina amma siwa, wenye kupuuza kinyume cha Allah tabaraka wa ta'ala, na ni wenye kuhakikisha ikhlas, wakitakasa ibada zao, wakitakasa nia zao kwa Allah jalla wa ala pekee. Alladhi huwa a'zam thamarat at-tauhid, ambayo ndiyo kubwa ya malengo au matunda ya tauhid ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah jalla wa ala, wa atimmu al-hajja wal umrata lillah, natimizeni na kamilisheni ibada ya haji na umra kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ibtighaan liwajhihi subhanahu, kwa kutafuta radhi za Allah jalla wa ala. Qala al-allamah as-Sa'di rahimahullah, yastadall biqawlihi ta'ala wa atimmu al-hajja wal umrata lillah ala umurin.
Ahaduha, anasema al-Imam Sa'di rahimahullah kwamba inatolewa ushahidi kauli hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa atimmu al-hajja wal umrata lillah, nakamilisheni ibada ya haji na umra kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, juu ya mambo haya yafuatayo. Ahaduha, la kwanza, wujubu al-hajj wal umra wa fardiyatuhuma, wajibu wa ibada ya haji na umra na ule ufaradh na ile kufaradhishwa kwa ibada hizo mbili, ibada ya haji na umra. Athani, jambo la pili, wujubu itmamiha biarkaniha wa wajibatiha allati qad dalla alayha fi'lu an-nabii sallallahu alayhi wasallam wa qawluhu khudhu anni manasikakum. Jambo la pili ni ule uwajibu wa kutimiza ibada hizi mbili, ibada ya haji na umra, kwa nguzo zake na wajibati zake ambazo kwa hakika tumejulishwa katika vitendo vya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu mimi ibada zenu za haji. Athalith, jambo la tatu, anna fihi hujjatan liman qala biwujubi al-umrah, kwamba ndani yake kuna hujja kwa yule ambaye mwenye kusema kwamba umra ni wajib. Arabi', jambo la nne, anna al-hajj wal-umrah yajibu itmamuha bishuru'i fihima walau kana naflan. Jambo la nne ya kwamba haj na umra ni wajibu kuzikamilisha ibada hizi mbili, ya kwamba ibada hizi mbili zimefaradhishwa, walau kana naflan, hata kama itakuwa ibada hiyo ni ya sunna, lakini ni wajibu kuikamilisha. Alkhamis, al-amru biitqanihima wa ihsanihima. Jambo la tano ni kutilia umuhimu na kutilia mkazo na kuzifanya vizuri ibada hizi. Wa hadha qadrun zaidun ala fi'l ma yalzamu lahuma, na hii ni sehemu ya ziada juu ya kufanya yale ambayo yanayomlazimu yule ambaye anayetekeleza ibada hizi mbili, ibada ya haji na ibada ya umra. As-sadis, wa fihi al-amru biikhlasihima lillahi ta'ala, ndani yake kuna kuamrishwa kutakasania kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. As-sabi' annahu la yakhruju al-muhrim bihima bishay'in min al-ashya' hatta yakmilahuma illa bima istathnahu Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la saba, kwamba asitoke mtu katika ihram ya ibada hizi mbili kwa chochote kile miongoni mwa mambo ambayo ameanza kuyafanya katika ibada hizi mbili, sawa sawa ibada ya umra au ibada ya haji, mpaka akamilishe mambo yake, isipokuwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amefanya istithna, ameyavua. Wa min maqasid alhajj iqamatu dhikri Allah ta'ala, fadhikru min a'zam alibadat ajran. Na miongoni mwa makusudio ya ibada hii ya haji ni kusimamisha utajo wa Allah tabaraka wa taala, ni kusimama kwa kumtaja Allah jalla wa ala, kwani kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni katika ibada zilizokuwa adhimu, zilizokuwa kubwa na ujira wake uliokuwa mkubwa zaidi. Na kwa hakika imefungamanishwa ibada hii ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada nyingi. Miongoni mwa ibada hizo al-hajj, ni ibada ya hajj. Farabatahu al-Quran bimanasik al-hajj, ikafungamanishwa Quran na masala mazima ya ibada hii ya hajj aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, fa idha afadtum min arafatin fadhkuru Allah 'inda al-mash'ar al-haram wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi lamina ad-dallin thumma afidu min haythu afada an-nas wastaghfiru Allah inna Allaha ghafurur rahim. Fa idha qadaytum manasikakum fadhkuru Allaha kadhikrikum aba'akum au ashadda dhikra. Anasema Allah jalla wa ala, fa idha afadtum min arafatin, na pindi mtakapomaliza ibada katika sehemu za Arafat na mkaanza kumiminika na kuondoka, fadhkuru Allaha inda al-mash'ar al-haram, tajeni Allah jalla wa ala katika sehemu tukufu, katika mash'ar al-haram. Wadhkuruhu kama hadakum, na mtajeni yeye Allah jalla wa ala kama alivyokuongozeni nyinyi. Wa in kuntum min qablihi lamina adh-dhalimin, lamina adh-dhallin, na ikiwa nyinyi kabla ya hapo mlikuwa ni wenye kupotea, kabla ya kuongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala mlikuwa ni wenye kuwa katika upotevu. Thumma afidu min haythu afada an-nas, kisha nendeni pahala ambapo wanaelekea watu, wastaghfirullah, na mumtake msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha ghafurur rahim, hakika ya Allah jalla wa ala ni mwingi wa kusamehe na ni mwenye huruma Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha qadaytum manasikakum, pindi mtakapomaliza ibada zenu za haji, fadhkurullaha kadhikrikum abaakum, mtajeni Allah tabaraka wa taala kama vile ambavyo mnavyowataja mababa zenu, au ashadda dhikra, au mumtaje zaidi ya vile ambavyo mlivyokuwa mkiwataja hao mababa zenu. Qala al-allamatu as-Sa'di rahimahullah, anasema al-allamatu as-Sa'di rahimahullah, fa idha afadtum min arafatin fadhkuru Allah 'inda al-mash'ar al-haram, dalalatun ala umur. Katika kauli hii ya Allah subhanahu wa ta'ala kuna dalili inayojulisha juu ya mambo haya yafuatayo. Ahaduha alwuqufu bi'Arafah, jambo la mwanzo ni kile kisimamo cha Arafa. Wa annahu kana ma'rufan, Annahu ruknun min arkani alhajj, na kwamba kisimamo hicho cha Arafa kimekuwa ni maarufu na kwamba ni nguzo miongoni mwa nguzo za haji. Fati illa alwuquf, kuondoka katika viwanja vya Arafa haiwi isipokuwa baada ya kisimamo cha Arafa. Athani, jambo la pili, al-amru bi dhikri llahi inda al-mash'ar al-haram, ni maamrisho ya Allah jalla wa ala ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika sehemu takatifu. Wa huwa al-Muzdalifa, nayo ni Muzdalifa. Wadhālika aidan ma'ruf, na hiyo kadhalika sehemu hiyo ni maarufu. Yakunu lailatan nahr baitan biha, inakuwa ni usiku wa kuamkia an-nahr, siku ya kuchinja, watu wakilala katika sehemu hiyo. Wa baada salati al-fajr, na baada ya swala ya al-fajr watu husimama katika sehemu hiyo ya Muzdalifa wakimuomba Allah jalla wa ala, huku wakiondoka wakiwa ni wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wakitekeleza ibada hiyo ikiwa ni ya faradh au ya sunna, wakikithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Athalith anna alwuqufa bimuzdalifa mutaakhirun an alwuquf bi'Arafah, kwamba kusimama katika sehemu hii ya Muzdalifa ni yenye kucheleweshwa au inakuwa baada ya kisimamo cha Arafa, kama tadullu alayhi alfa watartib, kama vile ambavyo ilivyotujulisha katika hilo fa na huu mpangilio ambao umeenda alivyotaja al-Imam. الرابع والخامس أن عرفات ومزدلفة كلاهما من مشاعر الحج المقصود فعلها وإظهارها. Jambo la nne na la tano ya kwamba Arafat na Muzdalifa sehemu zote mbili hizi ni katika sehemu za haji ambazo zinakusudiwa kwamba mahujaji watasimama katika sehemu hizo na wakitekeleza matendo miongoni mwa matendo ya haji na wakidhihirisha yale ambayo yanayofungamana na ibada ya haji. As-sadis anna Muzdalifa fi al-haram. Jambo la sita kwamba Muzdalifa ni katika haram, katika sehemu takatifu. As-sabi' anna Arafa fi al-hilm kama huwa mafhum. Na jambo la saba ya kwamba Arafa ipo katika sehemu za halal kama ilivyokuwa inafahamika hivyo. Anasema Allah jalla wa ala, wadhkuruhu kama hada, namtajeni yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kama hadakum wa in kuntum min qablihi lamina adh-dhallin, ay udhkuru Allah ta'ala kama manna alaykum bilhidayah ba'da ad-dhalal wa kama 'allamakum ma lam takunu ta'lamun.
Fahadhihi min akbari an-ni'am allati yajibu shukruha wa muqabalatuha bidhikri al-mun'im bilqalbi wal-lisan. Anasema ay udhkuru Allah ta'ala, mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala kama vile ambavyo alivyokuneemesheni kwenu nyinyi kwa kuwaongoza baada ya kuwa mlikuwa katika upotevu. Wa kama allamakum ma lam takunu ta'lamun, na kama alivyokufunzeni na kukujulisheni yale ambayo hamkuwa ni wenye kuyatambua. Fahadhihi min akbari ni'am, na hivi ni katika kubwa ya neema za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo ni wajibu juu yetu kuzishukuru kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuzifanyia badali na kuzifanyia muqabil bidhikri almun'im, kwa kumtaja sana yule ambaye aliyetuneemesha, bilqalb, kwa moyo, ndani ya mioyo yetu kumtaja mno Allah subhanahu wa ta'ala, wal lisan, lakini kadhalika vile vile na katika ndimi zetu. Anasema al-Imam Sa'di rahimahullah, thumma afidu min haythu afadha an-nas, ay thumma afidu min Muzdalifa min haythu afadha an-nas min ladun Ibrahim alayhi salam ila al-an. Kisha anasema al-Imam Sa'di, kisha watu waondoke kutokea katika sehemu za Muzdalifa kwa vile ambavyo walivyoondoka watu tokea zama za Ibrahim alayhi salam ila al-an, mpaka hivi sasa, kwamba watu wanapotoka katika viwanja vya Arafat wakaelekea Muzdalifa, kisha wataondoka tena baada salati al-fajr wakielekea katika sehemu za Jamarat. Na makusudio ni kuelekea katika sehemu za Ramyul Jimar, sehemu za kutupa mawe, za kutupa vijiwe, wa dhabhul hadaya, lakini kadhalika na kwa ajili ya kuchinja vile vichinjwa ambavyo walivyoviandaa, lakini kadhalika watawaf, na kwenda kutufu katika nyumba tukufu, lakini kadhalika wasa'i, kadhalika na Safa na Marwa, wal mabit bimina layali at-tashriq wa takmili baki al-manasik, lakini kadhalika vile vile kwenda kulala katika sehemu ya Mina, katika viwanja vya Mina, katika yale masiku ya ayamu tashriq, na kukamilisha yale yaliyobakia katika a'mal za ibada hii ya haji. Waqala ta'ala, na anasema Allah jalla wa ala, liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allah fi ayamin ma'lumat, ili waweze kushuhudia manfaa kwa wao na wamtaje Allah tabaraka wa taala, wataje jina la Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku maalum. Qala al-allamah as-Sa'di rahimahullah, thumma dhakar fawaid ziyarati baiti Allah al-haram muraghiban fihi, faqala liyashhadu manafi'a lahum, ay liyanalu ببيت الله منافع دينية من العبادات الفاضلة والعبادات التي La takunu illa fihi wa manafi' dunyawiyya min at-takassub usul al-arbah ad-dunyawiyya wa kullu hadha amrun mushahadun kullun ya'rifuhu, kullun ya'rifuhu. Anasema al-Imam Sa'di rahimahullah kwamba hapa Allah jalla wa ala ametaja fawaid za kufanyia ziara nyumba tukufu ya Makkah, huku akiwaraghibisha watu Allah subhanahu wa ta'ala aliposema liyashhadu manafi'a lahum, ili waweze kushuhudilia manfaa kwa wao, liyanalu bibaiti llah manafi'a diniya, ili waweze kupata kwa nyumba hiyo ya Allah tabaraka wa taala manfaa ya kidini katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa zile ibadat ambazo zilizo bora zinazotekelezwa katika nyumba hiyo tukufu ya Makkah, wal ibadat allati la takunu illa fi, na ibada ambazo haziwi isipokuwa katika nyumba hiyo tukufu ya Makkah. Wa manafi'a dunyawiya, lakini kadhalika vile vile na manfaa ya kidunia, min at-takassub, katika yale machumo ya halali, wa husul al-arbah ad-dunyawiyya, na kupata faida katika zile biashara zao, katika machumo yao yaliyokuwa ya halali, faida za kidunia. Na hayo yote ni mambo ambayo tunayashuhudia na kila mmoja anatambua hivyo. Wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat, na kumtaja na kutaja jina la Allah tabaraka wa taala katika masiku maalum. Na hivyo ni kwa wale ambao wako ndani ya ibada ya haji, lakini vile vile na kwa wale ambao wapo katika miji yao, kwa kukithirisha kuleta adhkar katika siku hizo na kukithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Fadhikru huwa ruhul hajj, utajo wa Allah tabaraka wa ta'ala, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo roho ya ibada nzima ya haji na ndiyo makusudio yake. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, innama ju'ila at-tawaf bil bayt was-sa'i bayna as-safa wal marwa wa ramy al-jimar liiqamati dhikri Allah. Rawahu al-Imam Abi Dawud wa Tirmidhi. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, si vinginevyo imefanywa ama imewekwa tawafu ya kuzunguruka nyumba tukufu na sa'i baina Safa wal Marwa na kutupa vijiwe, liiqamati dhikrillah, kwa ajili ya kusimamisha ibada ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Faman i'tada ala dhikrillah fi at-tawaf wa fi as-sa'i wa 'inda ramy al-jimar wa 'inda al-wuquf bi'arafa wa 'inda dhabhi al-hadi, yule ambaye atakayezoea juu ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala Katika tawaf na katika sa'i na wakati wa kutupa mawe na katika kisimamo cha Arafa na wakati wa kuchinja vichinjwa. Wa fil mushahad jami'an falan yajiffa lisanuhu an dhikri ba'da alhajj, na katika kushuhudilia hilo hautakauka ulimi wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya ibada hii ya haji, li'annahu dhaqa halawata adh-dhikr, kwa sababu yeye ameonja ile ladha halawa ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wata'allaqa qalbuhu bilmadhkuri subhanahu wa ta'ala, na ukafungamana moyo wake kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min maqasid al-hajj, na miongoni mwa makusudio ya ibada hii ya haji tazkiyatu nafs wa tanqiyatuha min al-akhlaq al-madhmuma, na miongoni mwa makusudio ya haji ni kuitakasa nafsi na kuisafisha nafsi kutokana na tabia zilizo mbaya, zilizo chafu. Faqad naha Allah subhanahu wa ta'ala al-hajj 'an al-fuhsh was-sibab wal-lagwi wal-jidal. Faqala ta'ala: faman farada fihinna al-hajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj wama taf'alu min khair ya'lamuhu Allah. Kwa hakika amekataza Allah subhanahu wa ta'ala kwa yule ambaye ni mwenye kutekeleza ibada ya haji kufanya uchafu na kutukana na kufanya lahu na kufanya mijadala ambayo haina msingi wala haina faida katika dini. Aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, faman farada fihinna alhajj, kwa hivyo mwenye kufaradhishiwa juu yake ibada ya haji, fala rafath, asitamke maneno machafu, wala fusuq, wala asimuasi Allah subhanahu wa ta'ala, wala jidala fil hajj, wala asifanye mjadala katika ibada hii ya haji. Wama taf'alu, na hamfanyi yoyote yale katika amali, min khair, miongoni mwa amali za khair, ya'lamuhu Allah, isipokuwa Allah jalla wa ala anazitambua amali hizo. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man hajja falam yarfuth, mwenye kuhiji, mwenye kutekeleza ibada ya haji, falam yarfuth, kisha akawa hakufanya uchafu, walam yafsuq, wala hakumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, rajaa ka yaumi waladatu ummuhu, atarejea kana kwamba siku ambayo ametoka tumboni kwa mama yake. Hadithi muttafaqun alayhi. Wadhalik ta'dhima li fariidati al-hajj, na hivyo ni kwa ule utukufu wa ibada hii ya fardhi ya haji. Na vile vile kadhalika kwa Muislamu anatakiwa kujizoesha.
Kujiweka mbali kwa mfano wa tabia hizi mbaya, tabia hizi chafu baada ya haji, liannaha madhmumatu fi kulli zamani wa makan, kwa sababu tabia hizo ni mbaya katika kila zama na kila sehemu. Fi lhajj yabtaid almuslimun an kulli asbab alkhilaf, katika ibada ya haji wanajiweka mbali Waislamu na kila sababu ya kuwafanya watofautiane na kuitikia maelekezo na taujihi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba aliposema wala jidala fil hajj, wala msijadiliane katika haji, msifanye mijadala mnapokuwa katika ibada ya haji. Fil hajj yataarafu almuslimun ba'dhum ila ba'd, katika ibada ya haji wanatambuana Waislamu, wanajuana Waislamu baadhi yao kwa baadhi ya wengine, na vile vile na wanashindana katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wayatasabaquna ila alkhairat talaban limaghfirati llah wa kasbi ridwanihi wa raghbatan fi dukhuli jannati, wakishindana kwa yale ambayo ya kheri, lakini katika hali ya kutafuta msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, na wakitafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini vile vile hali ya kuwa na raghba na pupa kwa kufanya yale kheri ili waweze kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min maqasid الحج إبراز روح المساواة بين الناس، فتذوب الفوارق وتنبض الخلافات وتتساوى الأجناس والأعراق وتزول الفروق بين الغني والفقير والرئيس والمرؤوس والحاكم والمحكوم، فالكل على صعيد واحد بلباس واحد. Na miongoni mwa makusudio ya ibada hii ya haji ni kueneza ile roho ya usawa baina ya watu na kuondosha kule kujitofautisha baina ya watu hawa na hawa, na kuondosha zile khilafat na kuziweka sawa zile aina za watu wa Afrika, Waarabu, Wazungu na kila aina ya watu wote wakawa katika pahala pamoja, na ikaondoshwa na ukaondoka ule utofauti baina ya mwenye nacho na yule ambaye hana, ikawa wote wako katika hali moja, baina ya kiongozi na yule ambaye anayeongozwa, na baina ya hakim na yule ambaye mwenye kuhukumiwa, na wote hawa wakiwa katika viwanja vya aina moja, tena wakiwa wamevaa vazi la aina moja.
Wakiwa na muonekano wa aina moja. Hakuna tofauti baina ya tajiri na maskini, hakuna tofauti baina ya rais na raia wake, wala hakuna tofauti baina ya hakim na yule ambaye anayemhukumu, bali wote wapo katika kuzitafuta radhi za Allah tabaraka wa taala. Wote ni wenye kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala talaban lirahma walmaghfira waridwan bikhilaf ma kana alayhi ahlu jahiliya, wakitafuta rahma ya Allah tabaraka wa taala na msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala na ridhaa ya Allah jalla wa ala, tofauti na yale ambayo waliokuwa nayo watu katika jahiliya. Faqad qala Allah jalla wa ala thumma afidu min haythu afada an-nas wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim. Wa min maqasid al-hajj al-isti'dad lil-akhirah bighayri zad, na miongoni mwa makusudio ya ibada hii ya haji ni kujiandaa na akhira bighairi zad, kwa bora ya ile ziada ya kuichukua, kama qala Allah ta'ala watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Na chukueni ziada, chukueni masurufu kwa ajili ya safari yenu hiyo ya haji. Fa inna khayra zadi taqwa, kwa hakika bora ya zadi ni ile kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kumcha Allah tabaraka wa ta'ala. Wattaquni ya ulil albab, na muogopeni Allah. Anasema tumuogope yeye Allah subhanahu wa ta'ala, enyi wenye akili. Allah subhanahu wa ta'ala amewaita ya ulil albab, watu wenye akili. Qala al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah, amara al-hajj bi an yatazawwadu lisafarihim wa la yusafiru bighayri zadi, thumma nabbahum ala zadi safar al-akhirah wa huwa at-taqwa, fakama annahu la yasilu al-musafir ila maqsidihi illa bizadi yablughuhu iyyah, fakadhalika al-musafir ila Allah ta'ala والدار الآخرة لا يصل إلا بزاد من التقوى، فجمع بين الزادين. ذكر ذلك الإمام ابن القيم في كتابه إغاثة اللهفان. Anasema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ya kwamba Allah jalla wa ala amemwamrisha haji ya kwamba achukue ziada, abebe masrufu kwa ajili ya safari yake, na wala asafiri isipokuwa amebeba ziada. Kisha akamtanabaisha juu ya kuchukua ziada katika safari yake ya akhira, wa huwa at-taqwa, nayo ni kuchukua zad ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuwa ya kwamba hawezi kufika msafiri katika makusudio yake isipokuwa kwa kubeba masurufu ambayo yatamwafikisha yeye ama yatamwezesha yeye Kuweza kufika katika yale makusudio yake. Na hivyo hivyo msafiri ambaye anaelekea kwa Allah tabaraka wa taala na nyumba ya akhira hawezi kufikia makusudio yake hayo isipokuwa kwa kuchukua masurufu ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Fajama baina zadain, akawa amekusanya baina ya zad za aina mbili, ya kumcha Allah tabaraka wa taala, lakini masurufu mengine kwa ajili ya safari yake. Fi lhajj tadhkir liuli albab biyawmi alqiyama wa yawmi alhashr wa anna ad-dunya faniya wal-umru qasir mahma qala wa alayhi yajib an yazula al-ghurur wa ya'rifu al-insan qadarahu wa hududahu. Na katika ibada hii ya haji ndani yake kuna ukumbusho kwa wale ambao wenye akili, kwa kukumbuka siku ya Kiyama na siku ya kufufuliwa, na kwamba dunia ni yenye kuisha na umri huu ni mfupi mno kwa hali yoyote vile itakavyorefuka umri huo. Lakini fahamu ya kuwa umri wako huu ambao unaisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mfupi mno, na yapasa kuondosha ile hali ya kughurika, na atambue mwanadamu nafasi yake na mipaka yake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa min al-maqasid al-'azima al-hath ala ta'dhim sha'air Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na miongoni mwa makusudio makubwa ni mahimizo makubwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya kuziadhimisha, kuzitukuza alama za Allah Tabaraka wa Ta'ala. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhalika wa man yu'azzim sha'air Allah, hivyo na yule mwenye kuziadhimisha alama za Allah Tabaraka wa Ta'ala, fa innaha min taqwa al-qulub, kwa hakika yake ni mwenye kumcha Allah Tabaraka wa Ta'ala, ni mwenye kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mioyo yao. Fasha'air Allah hiya a'lamu dini adh-dhahira wa awamiruhu wa nawahihi allati ta'abbadna biha. Alama za Allah Tabaraka wa Ta'ala ndiyo zile ambazo zilizopo katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, zilizokuwa za dhahir, na vile vile maamrisho yake Allah Subhanahu wa Ta'ala na makatazo yake Allah Jalla dhikruhu, ambayo tunamwabudia kwayo yale ambayo ametuamrisha tunayafanya na yale ambayo aliyotukataza tunayaacha. Wa ta'dhim hadhihi sha'air, na kuzitukuza hizo alama za Allah tabaraka wa taala, alamatun ala taqwa al-'abd wa wara'ihi, ni alama juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala mja na ule unyenyekevu wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya ndiyo makusudio makubwa Katika ibada hii ya haji. Falmuslim indama ya'tadu ala ta'dhim sha'airillah fi a'mal alhajj, Muislam wakati ambao anajizoesha juu ya kuadhimisha alama za Allah subhanahu wa ta'ala katika matendo ya haji, fa inna dhalik yurabbi fi nafsihi ta'dhima awamirillah wa taqwah fi kulli waqti. Kwa hakika hiyo humlea katika nafsi yake kuyaadhimisha maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika kila wakati. Wa min maqasid al-hajj, na miongoni mwa makusudio ya haji at-tarbiyah ala ad-diqqa wal-indibat, wadhalik يظهر من خلال تحديد المواقيت الزمانية والمكانية للحج. فالمواقيت الزمانية هي أشهر الحج. قال تعالى: الحج أشهر معلومات، وهي عند جمهور العلماء شوال وذو القعدة وعشر من ذي الحجة، فهي التي يقع فيها الإحرام بالحج. Kwamba katika makusudio ya haji ni malezi ya ndani mno yanayopatikana katika ibada hii ya haji na mafungamano juu ya hilo yanayodhihirisha kwa kule kuwekewa mipaka ya zama na sehemu, kuwekewa mipaka ya nyakati na sehemu kwa ajili ya kutekeleza ibada hii ya haji. Falmawaqitu zamaniya, ile mipaka ya nyakati, hiya ashhurul hajj, nayo ni ile miezi ya haji. Qala ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, alhajj ashhurun ma'lumat, hajj miezi yake ni maalum, ni yenye kufahamika. Wa hiya inda jumhur ulama, nayo kwa jumhur ulama ni Shawwal na Dhulqa'da na masiku 10 katika mwezi wa Dhulhijja. Nayo katika miezi hiyo na masiku hayo 10 ndiyo inakuwa ndani yake kuhirimia ibada ya haji. Ama al-makaniya, ama sehemu, fahiya al-amakin allati haddadaha الشارع للإحرام فلا يتجاوزها بدون إحرام، والوقوف بعرفة له وقت. Nazo sehemu ni zile ambazo imezifanyia tahdid sheria kwa ajili ya kuhirimia, kwamba hapiti mtu katika sehemu hizo isipokuwa kwa kuweka nia na kuhirimia ibada ya haji. Walwuqufu bi'Arafa lahu waqt, lakini kadhalika vile vile kisimamo cha Arafa nacho kina wakati wake. Idha tajawazahu alhaj batala hajjuhu, pindi atakapopita ama atakapopitwa yule ambaye mwenye kutekeleza ibada ya haji Itaharibika ibada yake hiyo ya haji. Wa rami aljimar lahu waqt, na kadhalika vile vile kutupa mawe kuna wakati wake maalum. Lakini vile vile walifadha, na kuondoka vile vile kuna wakati wake maalum. Wa hakadha manasiku alhajj, na hivyo hivyo kwa matendo yote yale ambayo yanafungamana na ibada hii ya haji yana wakati wake maalum ambao umewekwa na sheria. Wa min maqasid alhajj tahqiq wahdat al-umma wa ijtima'uha wa ihya'u ruh al-ikhwa al-ukhuwa al-imaniyya. Na miongoni mwa makusudio ya ibada hii ya haji ni kuhakikisha ule umoja wa umma na ule mkusanyiko wake waliokusanyika Waislamu, na kuhuisha ile roho ya udugu wa kiimani. Wa hadhihi min a'zami al-manafi' allati yajniha al-hajj min mawsim al-hajj. Na hii makusudio haya ni katika makusudio makubwa na katika manufaa makubwa ambayo anayapata mwenye kutekeleza ibada ya haji katika msimu huu wa haji, kwamba unakusanyika umma wa Kiislamu kwa idadi iliyokuwa kubwa, pamoja na kutofautiana aina zao na lugha zao, ala tauhidillah wa ibadatihi, juu ya kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha yale ambayo yenye kwenda kinyume na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wakikusanyika mkusanyiko uliokuwa mkubwa, mioyo ya ahli iman ikiwa katika sehemu moja. Walidhalik amara Allahu al-umma bilijtima' ala dinihi faqala subhanahu wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Na kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akaamrisha umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kushikamana juu ya dini yake Allah tabaraka wa taala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, nashikamaneni na kamba ya Allah jalla wa ala wote na wala msifarikiane. Tusifarikiane kwa kila mmoja kupita njia yake, bali sote tushikamane katika njia ya Allah tabaraka wa taala, njia ya kufuata Qur'an na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ni yale machache ambayo niliyoyakusudia kuyazungumza na kuyataja katika miongoni mwa makusudio ya ibada hii ya haji, katika kuonyesha umuhimu na utukufu wa ibada hii adhimu, ibada ambayo Allah jalla wa ala ameielezea mno katika Qur'an kuliko alivyoelezea ibada nyingine yoyote katika Qur'an. Bali Allah jalla wa ala akateremsha sura ikiitwa kwa jina la nguzo hii, nguzo hii katika nguzo za Uislamu, sura nzima ikizungumzia ibada hii ya haji. Kwa nini? Kutokana na utukufu wa ibada hii ya haji.
Kutokana na ukubwa wake ibada hii, kutokana na ukubwa wa nguzo hii ya haji, ambapo yampasa kila yule ambaye mwenye akili za sawasawa, mukallaf, ambaye amekalifishwa na sheria kutekeleza ibada hii ya haji. Ikiwa Allah jalla wa ala amemruzuku kipato cha kuweza kutekeleza ibada hii, basi labud atekeleze kwa umri wake wote, atekeleze mara moja. Akiweza kukariri kila mwaka, la ba'sa bidhalik, hakuna ubaya kwa hilo, isipokuwa katika umri iliyokuwa fardh na ni wajib ni mara moja pekee. Kwa hiyo nasallallahu subhanahu wa ta'ala bimannihi wa karamihi an yarzuqana al-ilma an-nafi' wal 'amal as-salih, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.